Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Walaji mgokaa, walaji mgokaa, mimi sina shida na nyinyi, okay? Mimi sina ubaya na nyinyi. Msinitusi kwenye comment section tafadhali. Ukinitusi nitafuta comment yako. Msinitusi kwa comment section. Nimekuja hapa kwa uzuri. Walaji mgokaa, hiyo ni starehe yenu, ni pesa yenu. Hata mkiamua mle mgokaa lori nzima ni sawa, ni pesa yako, okay? Lakini tuambieni ukweli, my brothers and sisters wenye mnakula mgokaa, hii ni nini? Hii ni mosquito coil, traditional one ya kuua mbu. Inauzwa 10 bob. Sijui kwa ina ni ngapi, inauzwa 10 bob. Hii kitu kuna warnings unaambiwa pia usinhale sana. Hii kitu it is advisable ukiwasha kwenye nyumba yako kama una mbu utoke, uwape mbu privacy. Hii kitu kwenye warnings imeandikwa harmful if swallowed. Tell me why saa hii watu wanakula mgokaa na hii. Like currently hii ndio PK ya watu wenye wanakula mgokaa. Harudi tena PK. Utapata mtu anatafuna mgokaa anauma hii dawa kipande. Anatafuna mgokaa anauma hii dawa kipande mpaka hii dawa inaisha. Mwenye alitengeneza hii dawa alikuwa mwendazimu kuambia harmful if swallowed. Jamani. Ama mtafuta tu magonjwa makubwa makubwa, makansa ya matumbo. Hivi ndo Yaani hebu tufikirie saa nyingine basi. Tufikirie hata kama hatujipendi, lakini saa nyingine tu tufikirie. Tufikirie. Kwa sababu kama mwenyewe ashasema harmful if swallowed, hii kitu imetengenezwa na chemicals. Hii kitu ni harmful. Hii kitu kama uambao ukichoma utoke nje uache ibana alafu rudi kama ishaisha. Alafu wewe ndio unakula jamani na mgokaa. Si mbai tu PK. Kama PK ni expensive, si mkule tu mgokaa hivyo hivyo na soda ama nani whatever. Lakini this thing is harmful. Sasa kumeanza tabia mpya. Watu wanakula mgokaa na hii. Mtafuta kansa za matumbo. Mtafuta kansa za maini. Mtafuta kansa za rectum. Mtafuta kansa za kidney na hizi vitu. Guys, wenye mnakula mgokaa, mnunue tu PK. Kwa sababu mgokaa yenyewe tayari ina madhara, alafu naongeza madhara mengine, dawa ya mbu. Eti dawa ya mbu sasa ni chakula. Dawa ya mbu. Hata sijui nani alikaa akaintroduce idea ya kula mgokaa na dawa ya mbu. Guys, nyinyi watu hamuogopi? Eh? Nyinyi hamuogopi? Nyinyi hamuogopi kabisa? Hey. Very soon Makadara itakuwa zinajaa watu kwa sababu walaji mgokaa wengi wanaishi Mombasa, Coast. Hiyo Makadara itakuwa inafurika na hii kitu. Kama wala mgokaa kula mgokaa. Hiyo si shida ya mtu, ni shida yako. Lakini be safe. Ambua kwa usalama. Chonga kwa usalama. Avoid this thing. Hii kitu si ya kula. Hii kitu si PK. Hii kitu si kiteremshio cha mgokaa. Hii kitu ni ya kuua mbu. Wewe si mbu, wewe ni binadamu. Wewe ni binadamu guys. For once mjipende na mjifikirie. Mfikirie hali yenu. Mfikirie hali yenu. Hakuna kitu kibaya kama magonjwa. Trust me. Hata umaskini una afadhali. Magonjwa. Hey. Magonjwa ni mabaya. Heri umaskini. Lakini magonjwa, guys, hii kitu mtakuja kuniambia nyinyi.
Jua kuna mtu yang'ang'ana yasema, "Ah, mimi nikila mchele sishibi. Mimi nikila wali sishibi. Ati mimi kukipikwa chakula ambacho ni mchele nyumbani kwetu sishibi." Kwa nini ushibi sasa? Si uongeze. Kama ushibi, ongeza mpaka sufuria nzima iishe. Inawezekana eti kila kumpikwa mchele kilo 2 ama mchele kilo 3, lakini ukila ati ushibi. Ati ukila mchele ushibi. Ukila wali haushibi. Ongeza. Ongeza mpaka sufuria ya wali iishe. Hakuna kusema ushibi wali. Ongeza. Halo? Hata wamefanya koa. Ongeza wali mpaka sufuria iishe. Ala.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe. Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.